Mtu wa Mungu ninayempenda Bishop David Oyedepo huwa anapenda kusema there is no mountain anywhere. Every man's ignorance is his mountain. Hakuna mlima mahali popote, kwa maana ya tatizo. Ujinga wa mtu ndio tatizo lake. Kwa maana ya kwamba siku ukipata ufahamu juu ya huo unaoonekana kuwa ni mlima, kufumba na kufumbua unaweza ukauondoa mbele yako. Kwa tatizo sio huo mlima, tatizo ni kukosa ufahamu liko nako kuhusu huo mlima. So anasema there is no mountain anywhere. Every man's ignorance is his mountain. Hallelujah. Unaitwa ufalme wa giza kwa sababu unafanikiwa zaidi mahali penye giza, mahali pasipokuwa na nuru, ufunuo, ufahamu wa neno la Mungu. Hayo ndio mazingira ambayo yanampa nguvu adui ya kufanya uovu vovote anavyotaka. Anytime, anyhow. Nuru yako ni uhuru wako. Nuru yako ni uhuru wako. Kwenye eneo lolote ambalo unaona ni kama adui ameanza kupata nguvu, uhuru wako kwenye hilo jambo ni nuru yako. Akasema mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru. Sio maombi, ni maombi yenye kweli. Sio utoaji, ni utoaji wenye kweli. Sio kingine chochote. Kama kuna chochote kitakuwa na nguvu ya kubadili majira yako katika maisha haya, ni kama kitafanyika kutokea kwenye nuru ya neno la Mungu. Now, Isaya 45 mstari wa 18. Isaya 45 mstari wa 18, unaposoma maandiko unagundua Mungu hakuiumba nchi ili iwe utupu, ili iwe ukiwa. Mungu aliumba nchi ili ikaliwe. Are we flowing? Oh, nimefungua. Haya. Now that you are there, tusome tu sasa.
Maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi.
Aha.
Yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya.
Yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya.
Ndiye aliyeifanya imara.
Aliyeifanya imara.
Hakuiumba ukiwa.
Sema hakuiumba ukiwa.
Hakuiumba ukiwa. Aliiumba ili ikaliwe na watu.
Haleluya. Maandiko yanasema kwenye hiyo Isaya 45 mstari wa 18, Mungu hakuiumba dunia ili iwe ukiwa. Unapoenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa pili na mstari wa tatu, maandiko yanasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. What is happening? Yaani kuna wakati nchi ilikuwa tofauti na Mungu alivyoiumba. Kwa nini? Hapo mwanzo anasema hivi, nayo dunia, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilifunika vilindi vya maji. Kulikuwa na ukiwa, kulikuwa na utupu, kwa sababu giza lilikuwa limefunika. Kilicholeta huo ukiwa, kilicholeta huo utupu ni giza. Na ndio maana wakati wa kubadilisha hiyo hali, kuleta upya kwenye uso wa nchi, cha kwanza ambacho Mungu alikileta ilikuwa ni nuru. You didn't get that. Just to tell you kwamba tatizo lenyewe ilikuwa ni giza lililofunika uso wa nchi. Mungu anapokuja kuanza kubadilisha ile hali, cha kwanza anachofanya kabla ya mengine yote, anasema na iwe nuru. Ilipotokea nuru, ndio mengine yote yakafuata baadaye. Kuna mema yatafuata baadaye, lakini ni sharti yatanguliwe na nuru. Kuna mabadiliko yatatokea kwenye maisha yako, lakini ni sharti yatanguliwe na nuru. Kuna urejesho unakuja, kuna kujengwa kunakuja.
Lakini ni sharti kutanguliwe na nuru.
Amen.
Kila kunapokuwa na giza, uwe na uhakika kinachofuatia ni ukiwa na utupu. Kila wakati unapoona kuna ukiwa, kuna utupu kwenye maisha ya mtu, vimetanguliwa na kitu kinaitwa giza. Sema, ninakataa giza. Mimi ni mwana wa nuru. Ninakataa giza. Mimi ni mwana wa nuru. So tunapoongelea nuru ni nini? Nuru ni ufunuo wa Mungu unaofanya kazi ndani ya roho yako. Nuru tunayoiongelea ni kitu gani? Ni ufunuo wa Mungu unaofanya kazi ndani ya roho yako. Sio ulio kichwani, unaofanya kazi ndani ya roho yako. Huo ufunuo, mtu wa Mungu, ndio uhuru wako.
Amen.
Neno linaleta nuru. Ukilikataa neno, umekataa nuru. Ukikataa nuru, unakaribisha mauti na taabu. Na kusomea Zaburi 107 mstari wa 10 mpaka 11, anasema Zaburi 107 mstari wa 10 mpaka 11 anasema, waliokaa katika giza na uvuli wa mauti, mahali pabaya, si ndio? Wamefungwa katika taabu na chuma, mahali pabaya, si ndio? Kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu. Anasema hawa watu walilidharau neno la Mungu, wakadharau shauri ambalo Mungu aliwapa. Nini kikatokea? Wakakaa katika giza, na kwa sababu ya hilo giza wakakaa katika uvuli wa mauti. Anasema wamefungwa katika taabu na chuma. Maanake hawa ni mateka, wamefungwa katika taabu na chuma. Kuna watu leo maisha yao yamefungwa katika taabu na chuma. Afya zimefungwa, ndoa zimefungwa, kila kitu kimefungwa katika taabu na chuma. Anasema hawa watu walilikataa neno la Mungu, giza likaingia, giza likawafunga. Nafikiri watu wanatakiwa waogope giza kuliko wanavyomwogopa shetani. Kwa sababu kinachomtia nguvu shetani kwenye maisha ya mtu ni giza. Lisipokuweko, shetani hana namna. Ikuingie nuru itakayovunja kila chuma kilichoshika maisha yako. Ikuingie nuru itakayovunja kila chuma kilichoshika maisha yako. Ikuingie nuru itakayovunja kila minyororo iliyoshika maisha yako. In the name of Jesus. Hallelujah. Katika ulimwengu wa roho watu wanafunguliwa kwa nuru. I wish you knew. Katika ulimwengu wa roho watu wanafunguliwa kwa nuru. Nuru is powerful. Now, Waefeso sura ya 4 mstari wa 18 anasema, ambao akili zao zimetiwa giza. Akili zao zimefanya nini kanisa? Nao wamefarakanishwa, wametengwa na uzima wa Mungu. Anasema kuna watu akili zao zimetiwa giza, na kwa sababu ya hilo giza wametengwa na uzima wa Mungu. Manake the best of God's life can only be experienced mahali ambapo kuna nuru ya Mungu ndani, kuna ufunuo, kuna elimu ya Mungu ndani yako. Watu wa Mungu, giza, kukosa ufahamu, kukosa elimu ya kiroho kuna kutenga na uzima wa Mungu, kuna kutenga na ubora wa maisha ambayo Mungu amekuandalia. Unataka kuingia kwenye ubora wa maisha ambayo Mungu amekuandalia, njia ya kuingilia, geti la kuingilia ni geti linaitwa nuru. Hawa watu ni Wakristo, wako ndani kanisani, wanampenda Mungu, wanamtumikia Mungu, kila siku wako kanisani, wanamtolea Mungu, wanajituma kwa ajili ya mambo ya kiroho, lakini maandiko yanasema wametengwa na uzima wa Mungu. Now, huo uzima uko ndani yao tayari, kwa sababu hakuna Mkristo ambaye hana uzima wa Mungu ndani yake.
Lakini kuweza kuufurahia inachukua nuru, inachukua ufahamu. Unapokosa ufahamu unatengwa, maanake unawekwa mahali ambapo hauwezi kunufaika na wekezo la Mungu katika roho yako. Vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yako, ambavyo vinatakikana viyafae maisha yako, viyabadilishe maisha yako, havina nguvu ya kufanya chochote kama hauna nuru, ufunuo wa neno la Mungu ndani yako. Ufunuo ndo unaviamsha vitu vya Mungu ndani yako. Ufunuo ndo una activate wekezo la Mungu. Kila deposit ya Mungu, kila wekezo la Mungu ndani yako linaamshwa kwa ufunuo. Kuna vitu vinaamka ndani yako kwa sababu ya neno la Mungu. Kila wakati unapokaa kwenye tafakari ya neno la Mungu, una unlock possibilities, una unlock potentials ya lile wekezo ambalo Mungu ameweka ndani yako linaamshwa kwa nuru, kwa ufunuo wa neno la Mungu. Nguvu zako zinahusiana na nuru yako moja kwa moja. Kiwango cha nuru yako kinaamua kiwango cha nguvu zako. You are as strong as your light is. How do I know? Isaya 60 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Kuna uhusiano wa moja kwa moja wa kuinuka kwako, kuingia mahali pako pa nguvu, mahali pako pa utawala, mahali pako pa heshima, na kiwango cha nuru inayoinuka ndani yako. Anasema inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa ni nuru. Nuru ndio ngazi ambayo watu wanaitumia kuingia mahali pao pa nguvu. Inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa kuwa umepata ufahamu. Have you read maandiko anasema Ezekiel sura ya 2 mstari wa 2. Anasema naye aliposema na mimi, kwa sababu ya yale maneno roho iliniingia, na iliponiingia ikanisimamisha. Kwa kuna uhusiano wa moja kwa moja wa nuru ya neno la Mungu na kile neno linaingiza kwenye roho yako na wewe kusimama. Kinachokusimamisha kwenye eneo lolote la maisha ni kiwango cha nuru ya neno la Mungu ndani yako. Usimamishwe kwenye eneo la fedha. Hiyo nuru iongezeke ndani yako katika jina la Yesu. Usimamishwe kwenye eneo la malezi. Usimamishwe kwenye afya. Usimamishwe kwenye kila eneo, kwa sababu nuru ya neno la Mungu inakuweka mahali pako pa juu. Hakuna mtu dhaifu ambaye ni mtu wa nuru ya Mungu. It's not possible. Am I blessing you today? Ninakubariki asubuhi ya leo. Hallelujah. Sema nuru. Nena kwa lugha dakika moja. Amsha, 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 amsha. Unlock hivyo vitu vya kimungu vilivyoko ndani yako. Zabagata yaba shatarebo negebeli gaba. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru ili mpate kujua utajiri wake. Kwa nini? Kwa sababu hamwezi kufaidi zaidi ya mnavyoujua, zaidi ya mnavyoona. Father, open my eyes. Fungua macho yangu, yatie nuru macho yangu, yape kuona. Ninaposhika Biblia, ninaposikiza mafundisho, ninapotafakari neno lako, nuru yako ilipuke ndani yangu. Shagada labagada lemokone mekedi baladuva hades ila makori ya bahashe velemanga liko manganeli zaviha karos lijakataye horeba seli vaga.
Ila makomangerediga bahuza velanasa yapaka ya mangarediva. Oh, tunaitwa wana wa nuru, tunaitwa wana wa nuru.